Asante sana mpenzi mtazamaji wa mtandao wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo. Na siasa vile zinaendelea katika taifa letu la Kenya, inakuwa ngumu kidogo sisi kuelewa vile siasa inaendeshwa na baadhi ya wanasiasa na baadhi ya watu ambao wako na interest katika siasa. Mmekuwa mkisikia wanasiasa mbalimbali wakipendekeza Naibu Rais Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani kwa kukosa heshima. Rigathi Gachagua aondolewe afisini kwa kuwa mkabila. Rigathi Gachagua aondolewe afisini kwa kutofanya kazi, kutowajibika kufanya kazi kama naibu rais wa Kenya. Sasa haya yote yamezungumzwa na kuna wanasiasa wengi ambao sasa hivi wameapa liwe liwalo, liwalo na liwe, wanataka Rigathi Gachagua akaweze kuenda nyumbani kupitia impeachment motion. Na sasa kando na hayo, imependekezwa kwamba na kupitishwa kuwa Rigathi Gachagua anastahili kutiwa mbaroni kwa kukiuka katiba, kwa kukiuka sheria ambayo tunaitumia kama Wakenya. Ikumbuke kuwa katiba ilipitishwa na Wakenya mwaka wa 2010. Kuna vipengele tofauti tofauti, lakini kuna freedom kwa kila Mkenya kufanya kulingana na vile ameona, ila tu afuate sheria. Naenda kukueleza ni akina nani wamesema Rigathi Gachagua atiwe mbaroni kando na kusimamishwa kazi kama naibu rais kupitia mswada ambao wengi wamesema utafikishwa katika bunge la kitaifa hivi karibuni. Na kuomba tu, ikiwa unatazama na hauja subscribe katika mtandao huu, I'm requesting you, I'm begging you, please, please consider subscribing to my YouTube channel. This YouTube channel is ours. Please hit the subscribe button that is down here. Once you are subscribed, remember to turn on the notification bell. Ukibonyeza hicho kengele kiko kando na button ya kusubscribe, inamaanisha wakati wowote ule nitaweka kanda katika mtandao huu, utakuwa wa kwanza kuambiwa kwamba nimeweka kanda mpya ambayo unastahili kuitazama na kunifuatilia. Asante kwa kufanya hivyo na ubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Turudi katika uchanganuzi wa siku ya leo. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, yeye mwenyewe wakati kampeni zilikuwa zinapigwa katika sehemu mbalimbali humu nchini kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, alikuwa anasema William Ruto yeye ni kama mtoto wake, na akasema hastahili kuchaguliwa kama rais. Je, wakati Ruto alichaguliwa, ni kipi hiki ambacho kinaendelea sasa? Baada ya William Ruto kuingia mamlakani na Rigathi Gachagua, huyo jamaa huyo huyo katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akaruka futi ambazo hazihesabiki, akaingia katika mrengo wa serikali, akaruka mrengo ule mwingine wa Azimio la Umoja, na sasa hivi anazungumza, anaongea mema ya William Ruto kigeugeu. Sasa Francis Atwoli amesema kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua kufikia sasa anastahili kutiwa mbaroni. Kwa nini Rigathi Gachagua anastahili kutiwa mbaroni kulingana na katibu mkuu wa COTU? Kulingana naye, anasema ya kwamba Rigathi Gachagua anadai kwamba yeye amekuwa akimislead Wananchi katika taifa letu la Kenya. Pia anasema kwamba yeye ni mkabila. Atwoli amemalizia akisema kwamba ikiwa tunataka heshima, ikiwa tunataka uwazi, ikiwa tunataka maendeleo kufanywa, ikiwa tunataka ushirikiano kwa viongozi wawili, rais na naibu wake, inastahili kuwa rais akichaguliwa awe anamteua naibu wake, yaani the position of the deputy president should be an appointee of the president, yaani sio aitwe running mate. Kulingana naye anasema ya kwamba baada ya naibu rais kuchaguliwa na rais, wao wanaonekana wawili kuwa marais katika taifa letu la Kenya. Sasa kufikisha hayo yote mwisho, naibu rais anastahili kuteuliwa vile ilivyokuwa wakati wa Moi na wakati wa Mwai Kibaki na wakati wa mzee Jomo Kenyatta, kwa sababu wameona hii katiba ambayo tulipitisha inastahili kurekebishwa. Kwa nini Atwoli sasa amechange tune kumsupport Rais Ruto? If you remember well, he was against Ruto, but currently he's supporting Ruto. Yeye ako na self interest katika chama cha wafanyikazi, maana yeye ni katibu mkuu. Anapoenda against serikali itakuwa inamwandama. Anazungumza haya yote kwamba Rigathi Gachagua anastahili kutiwa mbaroni ili kumfurahisha rais na aendelee kudumu katika kiti kile ambacho amekikalia sasa hivi. Na kuna wanasiasa wengi ambao wanasema penye imefika sasa hivi Rigathi Gachagua must go. Mwanasiasa Oscar Sudi ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret amesema yeye wanaenda kufanya uchunguzi ili kujua ni kivipi Rigathi Gachagua alinunua mahoteli 5 chini ya miaka 2 akiwa ofisini kama naibu rais. Yeye amesema na yeye Rigathi Gachagua anastahili kwenda nyumbani. Mwanasiasa mwingine ni Didmus Barasa. Na yeye amesema kazi yake ya kumpeleka bungeni is to sign the impeachment motion ya Rigathi Gachagua na kupiga kura ya kumtema nje ya afisi ambayo anashikilia sasa hivi. Deputy Speaker ambaye ni Gladys Boss Shollei ambaye anafuata Moses Wetangula katika bunge la kitaifa, naye ameapa kwamba atahakikisha Rigathi Gachagua ameenda nyumbani. Na sasa Francis Atwoli naye amesupport hayo yote. Lakini if at all impeachment motion ya Rigathi Gachagua itafikishwa katika bunge la kitaifa, Rigathi Gachagua needs only 117 votes ama member of parliament to be saved, to survive. Na katika seneti Rigathi Gachagua anastahili kuwa na maseneta zaidi ya 17. Je, hawa wanasiasa wanataka Rigathi Gachagua aondolewe? Watafaulu ama hawatafaulu? Tutasubiri tuone. Lakini penye imefika, kwa sababu Ruto kabla achaguliwe kuwa rais alihakikishia Wakenya hatahakikisha kwamba naibu wake amepewa heshima na hata kuwa anahujumiwa na junior staff ambao wako katika serikali. Lakini ametulia, hajazungumza chochote. Lakini sasa hivi inastahili, kama ni uwezekano, tusikie ikiwa rais mwenyewe atalalamika, kwa sababu tumeona baadhi ya wale ambao anatembea nao wakilalamika kila wakati wakisema Gachagua anastahili kuondolewa. Sasa imefika wakati Ruto mwenyewe ajitokeze peupe in public to tell Kenyans if is behind the removal or is behind the proposed removal of the deputy president from his office. Asimame kidete aseme yeye anaunga mkono matamshi ambayo yamezungumzwa na baadhi ya wanasiasa kwamba Rigathi Gachagua aondolewe afisini ama la. Mpenzi mtazamaji, sisi ni kusubiri. Lakini mimi naona hawa wanasiasa ambao wanasema Rigathi Gachagua should go home wako na self interest. Tutasubiri tuone ikiwa haya yote yatatimia. Lakini kuamini mwanasiasa si jambo ambalo ni rahisi. Mwanasiasa mnaweza elewana cha kufanya leo, lakini akugeuke in the next minute. Hii inamaanisha nini? Kuna siri ambazo haustahili kuzitoa. Na Rigathi Gachagua ameapa kwamba yeye atasimama kidete kwa kusema ukweli. Ukweli ambao umesababisha wanasiasa wengine kutomtaka katika serikali. Please, if you are watching and you have not subscribed, I'm requesting you, I'm begging you to subscribe. Once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can always receive notifications automatically by YouTube channel that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.